Ni kweli kwamba Mungu mkubwa. Karibu sana popote pale ulipo, naamini amekupa uhai na tuko salama kama ambavyo iliada na tulimwomba iwezekane kuwa. Karibu kupitia hapa Dream Online TV nikufahamishe. Ukiachana na matokeo ambayo Young Africans wameweza kuyapata mbele ya Coastal Union, kwani hayakuwa mabaya sana, lakini sio mazuri sana pia kwa mashabiki, kwani ni kwa mara ya nne mfululizo anayapata matokeo hayo ambayo yamekuwa yakiwasumbua, lakini pia yameweza kuwapata kauli mtaani watani wa jadi. Nazungumzia Simba Sports Club ambao mchezo wao wanakutana Machi 8 na wameanza kuzungumza kila kona ya Tanzania kuhusiana na matokeo ambayo wameyapata Young Africans ambao ni matokeo ya nne kwao ukiyapata ya sare, lakini haya akiwa ni 0-0 katika dimba la pale Mkwakwani Tanga. Coastal Union walikuwa ndio wenyeji wa pambano hili ambalo lilianza saa 10 za jioni, lakini mpaka dakika 90 zinamalizika hakuna aliyeona lango la mwenzake, licha ya kwamba Young Africans alipewa kipaumbele cha kuweza kuyapata matokeo mazuri zaidi, lakini mchezo ulionekana kuwalemea. Lakini mchezo uliokuwa unamalizika, hata takwimu za mchezo zilikuwa zinaonyesha kwamba timu hizo zilitoshana nguvu, yani asilimia 50 kwa 50 kwenye possession. Nazungumzia ule ama ile hatua ya umiliki wa mpira kwa upande wa Young Africans na Coastal Union. Juma Mgunda ni kama alifanikiwa ama alikuwa na mbinu bora zaidi kwa upande wa mchezo huo, kwa maana kwamba alimshinda mwenzake Lucky Emai ambaye alionekana kushindikana ama kushindwa kabisa kuipenya ngome ya Coastal Union ambayo ilikuwa inaongozwa na Jamali Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alisimama vizuri sana ile katikati. Lakini kama Young Africans ilikuwa wanatembelea Choki, basi mwisho wa siku alikuwa ni Choki, kwa upande wao alikuwa ni Papy Kabamba Tshishimbi ambaye alikuwa sehemu kubwa. Ilikuwa ni mechi nzuri, Coastal Union walikuwa bora kimbinu, kiufundi, lakini pia haishangazi kuona mashabiki wao wanaondoka Mkwakwani vichwa chini. Performance yao haikustahili kuondoka na pointi moja. Mbinu za Luki zinawapa wakati mzuri sana makocha wa timu pinzani kucheza na Young Africans. Ni 4-2-3-1. Timu asilimia 75 inashambulia winga ya kulia, hakuna plan B. Ikishazuia njia ya Niyonzima umeizuia Young Africans. Wastani wa kikosi cha umri wa miaka 23 uliona faida yao kipindi cha pili kiwanjani, yani Young Africans iliteseka sana. Kama sio imara tu na ubishi wa Tshishimbi na Lamine, Young Africans wangeweza kupoteza mechi. Lakini Hans Masud kwangu ndiye man of the match. Anazungumzia alikuwa na nidhamu kubwa sana, kukaba timing yake kwenye kuzuia pasi za Niyonzima zilikuwa bora mno. Lakini upande mwingine Jafari Mohamed katika nidhamu kubwa sana ya mchezo kwenye kujilinda alifanikiwa kudhibiti akili ya Isa Abushehe. Changamoto kubwa aliyoipata ilikuwa ni kukosa msaada wa winga wake Morrison, mzigo mkubwa ukawa mzito kwake Kibailo ambako aliposogea juu tu basi shughuli ikawa kubwa. Lakini Mtenje Albano, mapafu ya mbwa alitembea na vyema katika eneo la viungo wa chini na wa juu. Young Africans combination yake na Salum Ali inaipa nguvu sana Coastal Union katika uwanja wa nyumbani. Lakini Said Makapu, a true warrior, alitoa sana kama msaidizi wa Lamine Moro. Timing yake kuokoa hatari na kucheza mipira ya juu ilimpa wakati mgumu sana Ayub Lyanga upande wa Coastal Union. Inawezekana pia ndo kujihakikishia namba kwa sababu ndo anapewa namba, inawezekana kwa mara ya kwanza kwa kuaminiwa na kucheza mwanzo mwisho. Lakini bado naendelea pia kuamini kwamba Young Africans inahitaji kuanza na mastriker wawili kwenye ile 4-1-2, 4-1-3-2 ni plani bora kulinganisha na kikosi cha Young Africans cha sasa. Lakini pia Ibrahim Ame na Bakari Mwamnyeto Nondo, pacha dume ya kiume ya wanaume, ambako pacha ya akili ya VPL msimu huu, wanaelewana kusikilizana kwenye kutimiza majukumu yake Captain pamoja na ushirikiano wa mwenzake. Lakini lingine ni kuhusiana na Hassan Kibailo, beki wa kulia wa Coastal Union, kipaji kile akiendelea kukitunza ni hazina kubwa sana kwa taifa miaka michache ijayo. Sare ya 4 kwa Young Africans inasababisha vita uwanjani. Hapo ndo ndipo anakuja kuhusiana na Anton Nugaz, afisa mhamasishaji kiongozi aliyekuwa amekaa VIP Kwa eneo la kutazama mpira. Lakini baada ya matokeo hayo likaibuka jambo ambalo wengi, kila mtu alilishangaa na kuweza kujiuliza nini ama ni kini anachokitaka kukifanya Anton Nugaz. Baadhi ya clip za video zilizosambaa mitandaoni zinamuonesha Anton Nugaz akiwa anapambana na askari polisi, lakini pia na baadhi ya mashabiki huku akisukumana, kitu kilichoonyesha ni kama ugomvi ulioanzishwa na haukumalizika. Lakini kubwa zaidi nikidaiwa kwamba ni kuhusiana na matokeo ambayo wameweza kuyapata ama waliweza kuyapata katika mchezo huo pale Mkwakwani Tanga dhidi ya Coastal Union, ilikuwa ni sare yao ya 4 wakitimiza alama 41 kibindoni mara baada ya kucheza michezo 23 nadhani ambayo wameweza kuipiga ugenini. Lakini mara baada ya hapo ni kwamba watakuwa na mchezo wa kombe la FA dhidi ya Gwambina, na baada ya hapo watakuwa na ratiba nyingine tarehe 29 kukipiga kwenye mchezo ambao utasababisha kusubiri ratiba kadhaa hapo katikati za Machi 3. Na baada ya hapo watakutana na watani wa jadi, nazungumzia Simba Sports Club yenyewe pia kesho inakipiga dhidi ya Stand United, ambao Stand United ni wenyeji wa pambano hili, na sasa ni kwamba wanaelekea pale Shinyanga kwa kutokea Mwanza ambako walikuwa wanafanya maandalizi machache ambayo ni ya kuwasababisha pia kuweza kurejea vizuri kwenye utimamu ule ambao wengi wanausubiri kuweza kuona. Lakini kubwa zaidi jingine, tuachane sasa na hayo ya Simba na kombe la FA, turudi hapo kwenye matokeo ambayo Young Africans wameyapata, lakini vurugu ambazo pia zimeibuka zikihusishwa zaidi karibu na Anton Nugaz ambaye ni ofisa mhamasishaji, lakini kinachosababisha ni kuhusiana na matokeo ambayo wameweza kuyapata, kwa sababu mpaka dakika 90 zinamalizika ni kwamba Young Africans 0, Coastal Union ni 0. Kwa Mgunda yenyewe ni kama alifanikiwa kwa maana kwamba kuyapata matokeo ambayo wengi wanasema kama angekuwa makini alikuwa na matokeo mazuri tu mbele ya Young Africans ambayo ilionekana kimbinu tayari alishakwisha kuizidi, lakini pia alishakuwa mbele zaidi kimbinu ama mbele ya Young Africans kimbinu, kitu ambacho kilifanyika na Anton Nugaz wengi wamekitafasiri kama sio jambo zuri, kwa maana kwamba halikuwa jambo zuri, kwa sababu pia hata ukimwangalia ofisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba alipata jambo pia la kuweza kumshauri siku kadhaa zilizopita, lakini ukiachana na hiyo pia baada ya tukio hili kutokea ameandika ujumbe mrefu kweli kweli unaonekana wa machungu, lakini kuandika kuendana na tasnia ya wasemaji, lakini pia maofisa habari nchini, hasa kwenye soka la Tanzania, na mengi ameyazungumza, na natamani pia nikufikishia na kuweza kufahamisha kuhusiana na haya ambayo yanaendelea. Na mimi kubwa zaidi pia nataka kufahamu kwamba Manara atakuwa amemshauri nini mwenzake huyu, namzungumzia Anton Nugaz. Ameandika hivi: hili ni jambo la fedheha sana, ni upumbavu na kukosa ukomavu, ni kunajisiwa kwa kazi ya wasemaji, yani kuingiliwa kinyume au kufanyiwa kinyume, kwenda tofauti na namna ambavyo kazi ya wasemaji inaenda. Wasemaji wa vilabu, hata iwe vipi, hakuna sababu yoyote ya kugombana na mashabiki wa klabu yako, tena kutaka kupigana kabisa. Gongwazi mmetuletea ugeni mkubwa kwenye soka, akimaanisha Anthony Nugaz ambaye kwa mara kadhaa amekuwa akipingana naye na baadhi ya mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya, ikiwa ni pamoja na haya ambayo anaonekana kuyafanya kwenye video inayosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, imeonyesha wakisukumana na huku akitoa sauti kwamba usinisukume wala usinishike, kitu ambacho ni kama alitaka kuanzisha ugomvi na kuwasukuma hata askari polisi waliokuwa wanaonekana pembeni kutuliza ghasia, ambako tukio kwa awali linadaiwa kwamba ni tukio lililosababishwa na ule uwepo wa mashabiki wa upande mbili, nazungumzia Coastal Union pamoja na Young Africans. Lakini Anthony Nugaz anaonekana kusukumana na mzee mmoja aliyevaa shati jeupe, sababu hasa haijafahamika ni nini, lakini anaendelea kuandika. Manara anaandika kizunguto hajawahi kufanya, alikuwa ofisa habari wa Young Africans kupigana hata mara moja, lakini Sendeu pia hajawahi. Yule Mnywambege swahiba wangu Jerry Cornelius Muro DC wa Meru hajawahi kufanya, na hata mgumi hajui kabisa. Dismas Teni ndio kabisa, hata Bumbuli hawezi kupigana, labda ndio kashauriwa na mkewe kama mwenyewe anavyojitapa, ila afanye huko huko, akijaribu kwangu mwanandani na mhusu pumbavu, ikiwa ni maneno aliyoandika Haji Sunday Manara yenye uchungu kuendana na tasnia ya wasemaji, lakini pia maofisa habari, na hichi alichokifanya kweli Haji Sunday Manara na baadhi ya watu pia wamekilaani, licha ya matokeo ni kwamba ni jambo ambalo kimpira sio zuri sana kwa sababu ya namna ambavyo amefanya. Lakini ameposti pia posti nyingine mara baada ya hiyo na kuandika, Yanga walifurahia sana walipopata sare na Simba, Mungu aliona furaha yao, hivyo akaamua kuwaongeza sare nyingine. Pointi zao zinaongezeka kama tarehe vile. Kaharumu alikuwa anamaanisha kaharufu, sijajua, kananijia kanatoka, kananijia kanatoka, ila waache yatawakuta wao. Si walishangilia kupanda mpira? Akauliza, alafu akaishia hapo. Natamani kuyasoma maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na hili la Nugaz kuanzisha tafarani ambayo nadhani haikuwa nzuri sana kwenye tafasiri ya mpira ama kwenye tafasiri halisi ya mpira, kuendana na yeye kwanza ni kiongozi, lakini pia ni ofisa mhamasishaji ambaye anatakiwa kuhamasisha amani, lakini pia anatakiwa kuhamasisha mashabiki waendelee kuwa wavumilivu katika kipindi hichi ambacho Young Africans inapitia. Huyu anaitwa George Silange, ni miongoni mwa wachambuzi wa soka nchini, anaandika huu mchezo hauhitaji hasira, akiweka emoji za kucheka. Naye pia ameweza kuandika hivyo. Lakini pia huyu mwingine anaitwa Director Kenny, anafahamika vizuri, miongoni mwa director hapa nchini Tanzania na mahususi kabisa anafanya kazi kwa karibu na Diamond Platnumz, akiweka emoji za kucheka. Lakini anaitwa Life of Sabi anasema da mzee, hebu mpumzishe maana unapiga ngumi za sikio linavuja damu, mshauri wake mkewe, ama mshauri mkewe. Lakini mwingine anaitwa Bulldozer anasema kila siku sare, shughuli yenyewe hatuijui lini. Lakini mwingine anaitwa Suma Mnazaleti anasema anapigana mzee wa brandi kubwa, mzee wape salam, mzee wa kushauriwa na wake zake. Miti Bernard anasema kwani unamdai bro, mbona kila siku unamwandama au wamwandama? Mbuga Miraji anasema mzee wa kambi popote huku kapotea njia. Alikuwa anafanya kipindi kinaitwa Kambi Popote. Huyu anaitwa Michael Jackson TZ anasema ni wazi hesabu za ubingwa wa ligi kuu msimu huu zimepotea mara baada ya mchezo Young Africans dhidi ya Coastal Union kulazimishwa sare ya 4 mfululizo dhidi ya wanamkwakwani Tanga. Sema kilio cha kocha mkuu Young Africans Eymael ni eneo la safu ya ushambuliaji ambalo linaonekana kusuasua. Inaelezwa kuwa Mbelgiji huyo tayari amewasilisha mapendekezo ya uongozi wa Young Africans akitaka aletewe washambuliaji wakali kwa usajili wa msimu ujao. Ni katika jitihada za kushughulikia mapungufu ya eneo hilo ambayo yamegharimu Young Africans msimu huu. Ukiangalia Young Africans imekuwa ikicheza vizuri lakini haifungi mabao licha ya kutengeneza nafasi nyingi. Lakini sema kweli ni kwamba kwenye mchezo wa Coastal Union hakukuwa na mchezo wote wa kuvutia licha ya kukamiana kwa eneo la ukabaji, kwani kama nilivyokuambia awali kwamba ukimkamata Niyonzima umeikamata Young Africans, ukimkamata Niyonzima umekamata mashambulizi ya Young Africans. Eymael amesema hapaswi kulaumiwa kutokana na yanayotokea kwenye safu yake ya ushambuliaji, kwani unafanya kazi wachezaji waliowakuta. Akiniuliza mimi kuhusu uwezo wa baadhi ya wachezaji sina jibu, niulize kuhusu Morrison nitakujibu, kwani ndiye mchezaji pekee niliyemleta. Napaswa kufanya kazi kwa wachezaji niliowakuta, tuendelee kuimarisha pale kwenye mapungufu, lakini nakiri kama ningekuja mapema kabla ya dirisha la usajili halijafungwa ningeweza kusajili angalau washambuliaji wawili. Kauli ya kocha Luki Eymael kwenye moja ya mahojiano yake. Huyu mwingine anaitwa Prosper Juma anasema tatizo wawekeza maneno badala ya fedha. Mwingine anaitwa Steve Cheusi anasema mechi 3.6. Robert Mbata anasema mwandani na ubao wake. Lakini anaitwa Jacob Musiba anasema huyo ndio msemaji wao, naona vibaya kama ni kweli huyu kafeli kwenye soka. Lakini huyu mwingine naye anaitwa anasema huo utakuwa ushauri wa mke mdogo, sio mke wake halali. Mustafa Masanja anasema Haji, kwa mikwara uko vizuri, ila sisi Simba hatupigani, tutapigana kwenye pitch. Kisaka Junior anasema pambana Simba yako wewe mzee. Huyu mwingine anaitwa Steve Junior anasema Haji Mastori haya aliyofanya Haji, unaweza ukatengeneza blog yako ukaanza kuweka story za Anton Nugaz. Huyu anaitwa Raba Rashid anasema wape salam. Mwingine anaitwa Mwaka Bulufu anasema mmefikia huko. Gabu Tize anasema haha, huyu dawa yake sasa ni kuambia ama kumwamba makofi tu mbambamba kwao anaondoka. Anaitwa Mwagigi Gift anasema mzee, hujavaa kofia leo. Ha, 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 huoni kama unagombana na mwana Simba? Habarika anasema dawa yako ipo kwa kiboko. Nazungumzia Manara, huyo ndo alikomesha, mbona ulimbloku? Karibu sana wakati mwingine, panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu aweza kuzipokea taarifa, kuzipata, lakini pia kuweza kuwafikishia wengine ambao hawajui wapi wapate taarifa. Na hapa ndio makao makuu, nazungumzia headquarters za taarifa za kimichezo, Sport Headquarters, ambako kwa mara kadhaa umekuwa ukipata taarifa mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Tumekuletea uchambuzi wa kina, maelezo kuhusiana na tukio la Anthony Nugaz kuweza kupigana na mashabiki, lakini pia kusukumana, jambo linaonekana sio la kistaarabu hata kidogo, na Haji Sunday Manara kalivalia njuga na hili ameamua kuliandika rasmi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii kama nilivyokusomea, na mimi nina maoni yako binafsi ya kuweza kuandika kuhusiana na tukio hili alilofanya ofisa mhamasishaji ndani ya klabu ya Young Africans, na utaweza pia kuiandika hapa, nami niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Lakini baada ya hapo pia hakikisha na subscribe kwenye alama kengele kwa sehemu nzuri na salama ya wale waliopokea na kupata taarifa kutoka nchini Tanzania. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami tena wakati mwingine. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini kubwa zaidi hakikisha unakuwa nasi kwa karibu zaidi. Unaweza kutembelea ukurasa wangu wa Instagram kwa maoni binafsi @KevinNova. Mara baada ya hapo tukaungana kwa pamoja, lakini pia ukanipa maoni binafsi nayo nikayafanyia kazi kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika. Je, ni haki? Ni sawa ama si sawa? Je, ni ungwana ama si ungwana? Andika maoni yako nitayasoma.